Unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Esther Monchari.
Eh.
Nilipoanza kufunga kuanzia Monday, nilipoanza kufunga kuanzia Monday, kufika jioni ilikuwa saa 1 nikaenda kwa nyumba. Kufika kwa nyumba nikapata landlord ananitafuta. Kunitafuta kwenda kumpigia simu akaniambia kuanzia tarehe 5 nisikupate hapo na sina hata deni yake hata kidogo. Nihame kutoka kwa nyumba yake.
Aya, ulipoanza fasting.
Eh.
Mimi nawaambia hii Ngong iko na mashetani. Hey. Hey. Tunaingia katika fasting ya siku 7. 7 days of prayer and fasting. Bible inasema kwamba na vitu zingine kama hizi asiondoki ila kwa kufunga na kuomba. Ndio nimekwambia nataka tuende into another level ya testimonies. Tutakuwa tunafunga mchana, tunafungua usiku. Mchana unaweza kunywa maji vile unataka. Kwa hivyo tunaingia fasting kanisa la huku Ngong na kanisa ya kule town. Bwana Yesu asifiwe sana. Fasting ya siku 7 na tutafungua Sunday pamoja na wewe, na tutakuwa tunakutana kila siku jioni. Kuna maombi nataka nikufundishe makali sana, yanaitangwa a prophetic prayer. Nataka nikufundishe maombi ambayo mengine yanaitwa dangerous prayers. Haleluya. Hiyo haitaki watoto. Hiyo inataka watu wanaelewa. Wewe ukiona mtu amekuja maombi, nataka nikufundishe tu dangerous prayers. Hiyo sitaki kuiongelea sana, nitaongea wakati huo. Dangerous prayers, maombi hatari. Hiyo ni ya kuombea labda wachawi, wale watu wanataka kumaliza ndoa yako, wale watu wanataka kumaliza biashara zako, wale watu walikamata nyota yako.
Alafu siku ya Jumatano bado nilikuwa bado nimefunga. Nikapigiwa simu kutoka nyumbani nikaambiwa babu yangu amekufa, na huyo babu yangu alikuwa mchawi.
Aya, eh.
Nikaambiwa niende mashishi, nikawaambia
Sio pige makofi vizuri, kwani wewe ni mchawi? Wameanza kumwangika hata kabla hatujavunja nyungu. Sema wamwangike. Ehe.
Wakaniambia niende nyumbani mashishi, nikawaambia sitaenda, nitaongojea wakufe, wakikufa wote alafu ndio nitaenda nyumbani.
Haya sawa, wacha tuwamalize alafu uende basi.